Rais William Ruto ametangaza kwamba serikali haitakopa fedha ili kugharamia mishahara, huku akitoa hakikisho kwamba Wakenya wao wanaweka kila juhudi kuimarisha uchumi ili kupunguza gharama ya juu ya maisha. Katika hotuba yake alipohudhuria hafla ya uzinduzi wa ripoti ya utendakazi wa wizara na vitengo vya serikali, rais alikiri kwamba ni mara ya kwanza kwa mishahara ya maafisa wa umma kuchelewa, lakini hakueleza ni lini suala hilo litatatuliwa. Mwanahabari wetu Chemutai Goin ana taarifa kamili.
Si siri kuwa uchumi wa taifa uko taabani, huku wafanyikazi wa umma wakisubiri kupata mishahara yao ya mwezi uliopita. Rais William Ruto akikiri hilo, huku akisema serikali inajizatiti kutekeleza wajibu wake.
I know we had an issue of delayed salaries, which is, somebody said it is the first time that we are having delayed salaries. Yes, it is the first time we are having delayed salaries. But it's also the first time we are having such monumental debts. I want to assure the country that that is managed. We have turned the corner.
Na ingawa serikali za kaunti zimeamua kuchukua mikopo ya benki ili kuwalipa wafanyikazi wao, Rais Ruto anashikilia kuwa serikali kuu haina mpango kama huo.
We will not continue the old tradition of borrowing money to pay recurrent expenditure, to pay salaries. We are going to pay salaries from our own resources.
Aidha, rais alisema serikali imelazimika kupunguza miradi ya maendeleo ili kuweza kuyagharamia.
The 910 billion worth of projects that were already in some form committed, we've scaled it down. We have shaved another 250 billion out of that so that we can stagger the project. The projects deliver on the ones that are of immediate, already started and rolling, and then do the others later, because we have to live within our means.
Serikali ikiendelea kukashifiwa kuhusu utumizi mbaya wa fedha, rais na wandani wake nao wakisuta serikali iliyoondoka kwa mikopo iliyochukua na ambayo sasa wanadai inalemaza shughuli zao.
That we are well on course in running a stable economy that is not dependent on unnecessary, excessive borrowing.
Suala la uchumi wa taifa litaendelea kusalia vinywani mwa Wakenya, huku wengi wakihofia ongezeko zaidi la gharama ya maisha. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.